Asante sana.
Na karibu sana.
Sasa kabla sijauliza nini swali.
Mimi kwanza nina number plate, naitwa Yusuf.
Sawa.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zablon.
Zablon.
Yeah, Zablon.
Wewe una jina la kibiblia kweli?
Asante sana.
Ndio.
Sasa kabla sijauliza swali yangu nilikuwa nataka kujua kwamba nyinyi Waislamu eh?
Sisi tumpewe maiki. Kabla hajauliza swali lake, anataka kujua kama sisi ni nini.
Ni Waislamu.
236.
236.
Ndio.
Bismillahi rahmani rahim.
Aha. 36.
236 inasema, semeni nyinyi Waislamu.
Inasema nini?
Naita Bwana asifiwe.
Hapana. Kijaluo nilisikia kwemanya sai obed kodudu.
Hiyo sijui.
Hiyo hujui.
Kwa lugha yetu mimi nasema Yesu Nyasaye basi
Nyasaye masigwe.
Basi
Yani yes, Bwana, yani Mungu asifiwe.
asifiwe.
Hiyo sio salamu bana.
Hiyo
Yesu alisema gani? 20:19 Yohana.
Yesu Masagwe.
Alafu huyu mama tunamtamani sana kuwe Muislamu. Utakuwa Muislamu, uitwe Hadija, uvae hijabu. Kama una mume, Hamisi anaongeza. Teremka chini.
Bisa anasema Yesu Sagwe.
Karibu Salim Sawe.
20:17 inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ndio. 20:19. Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma,
pale walipokuwa wanafunzi,
pale walipokuwapo wanafunzi wa Bwana Yesu,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
milango ilikuwa imefungwa kwa wao kuhofia Mayahudi.
Akaja Yesu
Akaja Yesu
akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
akawaambia nini? Yesu amesema Bwana asifiwe.
Hiyo sasa kwetu tu tunasema
Hapa kwa Biblia Yesu anasema
amani iwe kwenyu. Pia inafanya
ndio hiyo kwembaja saa hiyo bedikoni.
sasa ndio inafanya kwamba ukisema hivyo pia tunarudisha hivyo na iwe kwako pia.
Hivyo ndivyo inafaa.
Si ndio?
Lakini Bwana asifiwe, hiyo achana nayo, hiyo sio salamu.
Sasa
Sasa sijui umekuja kusilimu ama una swali la kuuliza Waislamu.
kuna maswali mengi lakini wacha kwanza mwenzangu asalamie mkutano kwanza.
Haya, mpatie basi. Habari gani ndugu?
Asante sana.
Habari yako?
Habari ni nzuri tu.
Mimi naitwa Yusuf
Mimi naitwa Zakari Mzungu.
Zakari Mzungu.
Yes.
Yaani wewe sio Zakari Mjaluo tena.
Zakari Mzungu.
Mzungu.
Yes.
Wewe. Muislamu.
Ha?
Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristayo.
Mkristiano. Unashiriki kanisa gani?
I'm a Gentile.
Gentile maana yake wewe ni mtaifa.
Sio mataifa. Mimi ni mfuasi wa Kristo.
Mfuasi wa Kristo katika kanisa gani? Unajua makanisa yote wanasema wafuasi wa Yesu. Catholic ni mfuasi wa Kristo, Maranatha mfuasi wa Kristo, Pefa mfuasi wa Kristo, PAG mfuasi wa Kristo, Helicopter of Christ mfuasi wa Kristo, Airport of Christ Ministry mfuasi wa Kristo. Wewe ni mfuasi wa Kristo katika dhehebu gani?
Sina dhehebu
Tukitaka kuja tutaenda wapi?
kwenye dhehebu ama katika neno la Mungu.
Tukitaka kuja kufanya ibada tutaenda wapi?
Ibada inapatikana popote tu, hata kama hapa hiyo ibada inaweza kupatikana tu.
Kwa hivyo wewe unafanya ibada popote, hata chooni,
Ndio hivyo,
mpaka chooni.
ndio hivyo.
Unahitaji maombi, na sio maombi tu, wekelewe miguu badala ya mikono. Una swali la kuwauliza Waislamu?
Ninayo. Nataka tufundishane tu.
Ndio mzungu na kusikiza.
Nataka Qur'an Unifungulie
Fungulie Kuruhani. Kuruhani sijui ndio wafungua wapi.
sura na chapter 92 verse 3 kwenye Qur'ani. Kuna maneno mengine ambayo imeandikwa hapo ambayo nataka unifafanue ili nielewe zaidi. 92:3.
Na kwa aliyeumba kiume na kike. 92:3.
Soma.
Na kwa aliyeumba kiume na kike.
Mpe. Sasa unataka kufafanuliwa nini hiyo?
Hapo naona kuna vile Qur'ani hapo inaeleza nani huyo ambao aliumba mume na kike,
Mpe maiki. Anauliza nani aliyeumba dume na jike ama kiume na kike? 19:4 kitabu cha Mathayo, Yesu anajibu. Yaani ungesoma Biblia ungetuuliza hiyo swali. 4.
19:4 inasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Ndio. Hamkusoma ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo
yeye aliyewaumba mwanzo?
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Mpe maiki. Yesu anarudia yale yale maneno katika Qur'ani kwamba aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na
mke
yaani dume na nini?
na jike
Aliyeumba mwanzo nani? Mpe huyo maiki. 4:1 Qur'ani.
4:1 Qur'ani.
Ndio. Kumbe yale yale maneno yanakutatiza yako ndani ya Biblia.
Enyi watu, mcheni Mola wenu
Enyi watu, mucheni Mola wenu
ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja,
ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja.
na akamuumba mkeo katika nafsi ile ile.
Mpe maiki. Kumbe Mola ama Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba kutokana na mwanaume na nini?
na mwanamke.
Kumbe aliyeumba mwanzo ni nani?
Mungu.
Sasa shida iko wapi tena?
Shida yangu nilikuwa nataka tu, kuna ambao sielewi hiyo aya vizuri kwa sababu
Na mimi nimekuelewesha aliyeumba dume na jike ni Mwenyezi Mungu. Na Yesu amerudia yale yale tu. Na imebidi nikupeleke kwa Yesu ndio usiwe na shaka na maneno ya Qur'ani. Kwa sababu wewe umekimbilia chakula kigumu. Lakini wewe uhitaji kusoma Qur'ani ili ufahamu. Wewe unahitaji kitabu gani? 5:11 kitabu cha Waibrania.
5:11 Waibrania.
Ndio.
5:11 Waibrania, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Waibrania. Ndio. Tuko na maneno mengi ya kunena katika habari za Mungu. Ndio imekuwa shida kwako. Ulikosa kujua aliyeumba dume na jike ni nani. Teremka chini.
na ni shida kueleza,
Lakini imekuwa shida kuyaeleza
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa maana pasapokuwa walimu
Maana ilipasa wewe, hiyo Biblia ilikuja mbele ya Qur'ani. Biblia Yesu anasema aliyeumba mwanzo ameumba mwanaume na mwanamke, ama ameumba dume na jike. Sasa wewe ndio ulifaa kuja kutufundisha huyo aliyeumba mwanzo akaumba dume na jike ni nani? Lakini wakati mwingi umekupita, hiyo Qur'ani ikaja. Teremka chini.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu,
Ndio. Hebu muoneshe wewe unahitaji kwanza ufundishwe mafundisho ya kwanza ambayo Biblia ndiyo mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Teremka chini.
nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa,
Unahitaji maziwa. Biblia ni maziwa, chakula chepesi. Teremka chini.
wala Chakula kigumu,
Angalia, wachana na ile chakula kigumu, usikimbilie. Wewe kwanza unatabataba, yani ndio unaanza kutembea mtoto, lakini unataka kukula githeri.
kwa maana
Kwanza kunywa maziwa. Ehe.
kila mtu atumiaye
Kila mtu atumiaye maziwa.
maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Ndio. Ndio. Kibaki hii upande wa Qur'ani, wewe ni mtoto mchanga. Teremka chini.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Hii wachana nayo, wachana na Qur'ani. Leta swali. Hii chakula kigumu ya watu wazima. Wewe bado mpaka ukunywe maziwa.
Bado niko tu hapo hapo tu kwenye Qur'ani. Kuna hii katika Qur'an
Ngapi?
Sura
Ehe.
Al-Kahfi,
Sura Al-Kahfi, ehe. Tunakusikiza. Al-Kahfi nini sasa?
Sura Al-Kahfi chapter 56 verse 10 to 40.
Chapter 56 verse 10 to 40. Wewe umeharibu. Qur'ani haitaji hivyo. Sura Al-Kahfi chapter 56 verse 10 to 40. Ametuchanganya huyu. Hakuna kama hiyo. Sura Al-Kahf ni sura ya 18.
Yes.
Sio chapter 56.
Samahani, sasa umeleta vizuri. 18.
Sura ya 18 aya ya ngapi?
Haya
Unafikiria kuja mazoezi vitani. Mwache kidogo kwanza. Anajaribu kufikiria, wacha atoe. Gani? Sasa unamuuliza daktari ya kutolea wapi andiko? Daktari mwenyewe hapo hata hayupo. Sasa ndugu yangu, achana na Qur'ani. Unampenda Yesu?
ndio napenda, lakini hapo tu nini, maelezo yangu iko tu hapo kwenye Al-Kahfi hiyo chapter 18.
Inasema nini? Hiyo Al-Kahfi inasema nini? Wanatafuta notebook, kadi ya kliniki. Wanasema wamejihami, wako na boksi mzima ya maandiko. Leo kumbe mlienda kujihami. Ehe. Ufanye haraka maana kuna watu wanataka kuuliza maswali huko nje.
Sawa, nimeshapata Al-Kahfi hiyo 10.
Haya. 18:10 Suratul Kahf.
Vijana hao walipokimbilia katika pango na wakasema, Mola wetu, tupe rehema zinazotoka kwako na tutengenezee uongofu katika kila jambo letu.
Ndio. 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 Ndio.
Tosha.
Sasa hivyo ndivyo kujihami.
Sio kujihami, nimesema kwamba nimeingia hapa ili tufundishane tu maneno mengine ambao
Ndio. Na mimi sioni shida yote hiyo. Aya imesomwa, hata mtoto wa nasari ataielewa tu hivyo.
sasa kama tayari tumeshaona hivyo kama vile imeandikwa hivyo.
Ndio.
Alikuwa anajitambua kama nani sasa?
Haya, chukua maiki. Huyo umemwelewa, hana nini?
Ana swali?
Hana swali kabisa, hana swali la kutuuliza, ameishiwa. Hebu tusikie kama daktari ako na swali.
Nina swali
Ehe,
katika Biblia na katika Qur'ani sielewi vinafanana namna gani, kwa sababu vinapingana au mbali vinasema namna gani.
ndio.
Jana hapa tulikuwa hapa kusema ya kwamba Biblia ilitangulia Qur'ani kuja.
Ehe,
Haya maneno mengine mengi tena wanasema kwamba Biblia nani Qur'ani, Biblia iliongea kinyume na Qur'ani ndio imekamilisha hiyo yote. Je, ni wakina nani ambaye alibadilisha hiyo vitu ikakuwa tofauti hii na hii?
Sawa, umeuliza swali zuri. 8:8 Yeremia.
Yeremia 8:8.
Ndio. Anauliza nani walibadilisha. Sasa leo nataka nikuoneshe Biblia na shaka zake, nikuridhishe wewe leo. Kama utaridhika, utaridhika milele. Nataka nikuoneshe contradiction in the Bible. Kando na contradiction, nikuoneshe maneno machafu ndani ya Biblia. Alafu sasa wewe ukienda ukatafakari hayo kwako nyumbani. Teremka chini.
Masemaje?
Wasemaje?
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama,
Tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
kalamu yenye uongo ya waandishi
imeifanya kuwa uongo.
pebaiki. Kumbe iliingiliwa na kalamu ya uongo ya nini?
Nani aliandika? Yeremia ndiye aliandika kwa nani?
Amesema walioandika kina nani?
Sijui ni waandishi gani, lakini
Wamesemekana waandishi ndio waliingiza maneno yao.
tumesoma
Mwandishi mmoja huyu, mpe maiki kama unataka kuwajua majina. Wa kwanza huyo Filemoni 1:19.
Filemoni 1:19 inasema hivi.
Ndio inasema nini?
Filemoni
Filemoni 1:19.
1:19 inasema hivi.
Ndio, wacha tumuoneshe, akitoka atoke na ukweli wake.
1:19 inasema, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Ndio, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
mimi nitalipa.
Mpe maiki. Mwandishi mmoja nani?
wanasema Paulo, lakini Paulo
Paulo yeye mwenyewe, sio wanasema. Paulo amesema mimi nimefanya nini na nitafanya nini.
nimeandika, atalipa,
Kwa mfano, subiri kidogo. Umeenda pale kwa fundi, umepeleka simu yako atengeze. Baada ya kumwachia atengeze ama TV, ukirudi ametengeza TV, anakupatia ile TV yako na anakulipa. Ina maana amefanya nini?
ametengeneza,
Akupatia TV na akulipe fundi.
ameharibu hapo,
Paulo anasema ameandika na atafanya nini?
atalipa.
Ina maana aliandika nini? Aliandika kitu baya. Ya kwanza hii, mpe msomaji Wakorintho wa kwanza 1:25.
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ikiwa utaenda kwa fundi akupatie kitu uliompelekea kutengenezea na kupatia na anakupatia pesa juu, ina maana ameharibu. Wewe unajua fundi, lakini dereva shiri fundi mzuri tunasikia kinyozi, maana huwezi acha kichwa.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Kwa sababu mpe upumbavu wa nani?
Wa Mungu
Kweli
anasema upumbavu kwa sababu wa Mungu ndio hekima.
wa nani? Kweli kweli, hivi ni kweli?
Si ni ukweli? Hapo ni ukweli, kwa sababu wewe ukikuwa mwafiki,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wewe ikiwa ni upumbavu wake, kwa sababu tunaanzia hapo sisi,
Ya upumbavu wa nani? Unajua ni nani unazungumzia, lakini sio wetu sisi Waislamu.
si ndio Mungu huyo?
Sasa wewe wako ndio unakiri kwamba mimi siko ndani.
Mimi na wewe sisi ni wanadamu wote, mimi na wewe.
Nakuuliza hivi daktari, mpumbavu ako na hekima?
Anakuwa na hekima kwa sababu hatembei uchi.
Wewe unajua katika dunia nani alipewa hekima kubwa zaidi duniani katika watu nao wasikia?
Hata mimi pia walinipatia hekima hiyo.
Shindwe, tuangalie Suleimani ndiye alikuwa na hekima.
Pia mimi
Tumuulize, mpumbavu ako na hekima? Mpe huyo maiki 24:7 kitabu cha Mithali.
24:7 Mithali
Wewe uko na hekima na unasema Mungu mpumbavu, hiyo ni hekima gani?
Ashindwe katika jina langu.
Hata watoto wa Lazaro wanakushangaa.
Kwa mpumbavu,
Wewe utasimamaje uanze kutoa, yani unajaribu yani kutengeneza ile ati kweli ni kweli Mungu anakupa. Yaani wewe ungekuwa sehemu nyingine ungepata bakora. Teremka chini.
kwa mpumbavu, kwa mpumbavu hekima haipatikani.
Kwa mpumbavu. Kwa mpumbavu. Mpe. Biblia inasema kwa mpumbavu hakuna nini?
Hekima
Na Paulo anasema upumbavu wa nani?
wa Mungu.
Sio ni matusi.
Sasa ametusi Mungu. Sasa ndio niliwaambia,
Sasa hiyo ni maandishi ambayo hayafai kukaa hapo.
basi ndio niliwaambia jana ya kwamba nyinyi ni wa Paulo pamoja na Kefa, lakini sisi ni wa Kristo.
Huyu hajielewi. Msomaji, namuonesha contradiction alafu nikaribishe mwingine mwenye swali.
Mwalimu
Twende kitabu cha 8:14, kitabu cha Yohana.
8:14 Yohana
Anasema sisi ni wa Paulo na Kefa na yeye ni wa Yesu. Sasa sikiliza Yesu wako. 14 Yohana.
8:14 Yohana inasema hivi, 8:14, Yesu akajibu akawaambia,
Ndio. Inasema nini? Yesu anajibu anasema,
mimi ingawa najishuhudia mwenyewe,
mimi nikawa najishuhudia mwenyewe ni nini?
ushuhuda wangu ndio kweli.
Mpe. Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wa Yesu ni nini?
Ni ukweli.
Mpe huyo maiki. 5:31 kitabu cha Yohana. Sikiliza hiyo.
5:31 Yohana
Nyundo inashuka hiyo.
inasema hivi, mimi nikijishuhudia mwenyewe
Ndio. Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ni nini?
ushuhuda wangu si kweli.
Mpe. Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si nini?
Ukweli.
Na ile nyingine amesema ushuhuda wake ni nini?
Ni ukweli.
Tuamini gani?
Sasa tunaamini hivi,
Hivi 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 sasa.
tuamini ya kwamba Yesu wakati ambaye alikuwa hapa duniani,
Ndio.
kama sisi wafuasi wake ndio tulikuwa ushuhuda wake, kwa sababu Yohana hiyo katika Ufunuo inakwambia, Yohana mwenyewe anasema kwamba niliona na macho yangu tena nikashuhudia. Sasa ni umoja wao kama mimi na wewe tunaweza kuona kama gari limeanguka hapa, tunashuhudia limeanguka kweli, limepata ajali.
Yesu amezungumza katika Biblia akasema akijishuhudia ushuhuda wake ni nini?
Ni ukweli,
Na akasema tena akijishuhudia ushuhuda wake sio nini?
sio ukweli?
Tuamini gani?
Sasa tuamini ukweli.
Na hii sio ukweli.
Hiyo tunaacha.
Tufute.
Sababu hawa watu wako tofauti tofauti.
Chukua maiki. Unamsikia huyo?
Nimemsikia,
Anasema hii tuamini, hii tuache hii.
hata Yesu amemsikia,
So kwa yeye amekiri kabisa Biblia kuna kwingine haiko nini?
haiko sawa.
Hii moja tuache tuchukue hii moja. Hiyo ni kidogo tu. Uko na swali? Kama una swali unainuka na pisha mwingine. Patie maiki. Maana nimegundua una swali.
Sitaki unichanganye kwa mambo mengine, kwa ile haya ambayo nilikuwa nimetoa hujaifafanua vizuri mpaka pale.
Haya gani? 18:10 kweli ni inafafanuliwa. Hebu soma. Soma msomaji. Soma, huyu ana swali hao watu sijui walikuwa homework gani. Na ako na katoni mzima kadi ya kliniki hapo ameandika maandiko na hana swali. Naomba tumpishe huyu brother mkubwa huyu.
Ewe moja,
Habari gani? Mimi naomba upewe kiti hapa. Mimi naomba upewe kiti. Mimi nataka wewe mzuri. Leta kiti moja, leta hiyo kiti hapa. Mletee kiti mzee bana.
acha kaa hapo, kaa pande hii.
Kaa pande ile karibu. Kaa pande hiyo.
Sawa.
Wazee kama nyinyi sio wa kusimama simama. Unafaa kupewa nafasi. Japokuwa hajakuwa mzee sana. Ndio uzee unaanza kuingia. Huyu tunamgoa saa hii. Huyu tunamgoa saa hii, tutakuruhusu. Wala hana swali huyu.
18:10 vijana hao
Alafu nyinyi mnapenda wakati wa giza giza kukuja. Niliitisha maswali mapema mnakataa kuja. Teremka chini.
Vijana hao walipokimbilia katika pango na wakasema, Mola wetu tupe rehema zinazotoka kwako, tengenezee uongofu katika kila jambo letu.
Ndio. Aha. Sasa hiyo ina nini ya kufafanua? Hawa ni vijana walikimbilia ndani ya pango baada ya kuwa katika mji waliokuwa kulikuwa na mfalme mkaidi, mfalme ambaye anaamurisha watu waabudu jua au waabudu moto, sijui. Wakakimbilia katika pango, wakasema Mwenyezi Mungu ndiye atakaye warehemu. Sasa ni nini ya kufafanua hapo? Hakuna.
Bado niko tu pale pale kwa sababu kulingana na maandiko yenyewe.
Saidi, chukua hiyo maiki, wacha huyo ainuke, hana swali. Ondoka tu, wacha tupishe wenye swali.
Niko na swali.
Huyo alitaka swali kijana
Hata huyo ako na swali pia. Wewe inuka tu, wewe inuka, patia nafasi mtu mwingine. Haya, wewe mzee ruka hapo.
Wacha niruke hapa sasa.
Na huyu hana swali. Jaribu leo uende uandae maswali vizuri, ukuje kesho ukiwa umejiandaa vizuri, maana naona maandalizi yako umeona hakuwa amejiandaa vizuri.
kwenda kusikiza walimu wao wakaseti, anakuja kwa muhadhara.
Wewe unaenda kusikiza kinadasha la Onyango, alafu unakuja kutuuliza hapa. Wale watakupoteza. Ile Qur'ani wanasoma sio hiyo, wanasoma vitu vyao. Hebu patie huyu.
Asante sana.
Na karibu sana.
Sasa kabla sijauliza nini swali.
Mimi kwanza nina namba plate, naitwa Yusuf.
Sawa.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zablon.
Zablon. Wewe una jina la kibiblia kweli?
Yeah, Zablon. Asante sana.
Ndio.
Sasa kabla sijauliza swali yako nilikuwa nataka kujua kwamba nyinyi Waislamu eh?
Sisi tumpe wewe maiki. Kabla hajauliza swali lake anataka kujua kama sisi ni nini.
Ni Waislamu.
236.
236.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
36.
236 inasema, semeni nyinyi Waislamu,
Inasema nini? Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara,
tuambie Mayahudi into bracket Manasara kwa jina lingine Wakristo.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa,
Wewe tetele, habari gani? Leo tusalimie bana. Hii dini ya Odeto itapoteza wewe. Teremka chini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ismaeli, Isaka, Yakubu, tunaamini hao manabii wote wa Mungu.
Ismail, Ishaka, Yakubu na kizazi chake Yakubu,
Teremka chini.
na waliopewa Musa, Isa,
Na waliopewa Musa, Isa ambaye ni Yesu,
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao
tunaamini yote yaliyopewa manabii kutoka kwa Mola wao.
wote. Nasema hatafaitishi baina yote katika hao
Ndio, hatutofautishi baina yoyote katika manabii wa Mungu.
wote tunawaamini,
Manabii wote tunawaamini,
na sisi tumenyenyekea kwake,
na sisi tumenyenyekea amri ya Mungu.
yaani sisi ni Waislamu.
Ndio.
Inasema basi wakiamini hao.
Kwa hivyo ushuhudie sisi ni kina nani?
Si ninyi Waislamu ndio nilisikia hapo.
Sisi ndio Waislamu.
Asante sana. Kabla bado swali langu linakuja lakini kabla sijauliza kuna vitu zingine ambayo nataka wewe umwambie sisi hapa.
Mimi sina shida.
Unaamini uzima wa milele?
Mimi tena sana, mpe huyo maiki. Msomaji ananiuliza kama ninaamini uzima wa milele 8:24 Qur'ani.
Mwalimu 8:24 Qur'an
Naamini sana sana.
tena sana. Tuko na garanti hiyo.
Katika mojawapo wa nguzo za imani za Kiislamu ni kuamini kiama, na baada ya kiama ni uzima wa milele. Ama kifo, yaani haujakufa na huko hai, unakaa motoni na ni pale ni milele. Na hiyo wanaingia wasiokuwa Waislamu. Allah anasema khalidina fiha abadan, watakaa huko milele. Teremka chini.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, enyi Waislamu,
mwitikieni Mwenyezi Mungu
muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuitieni
na mtume anapokuitieni jambo la kupeni Uzima, uzima wa milele anayo.
Wa nini? Pe. Kumbe tunaamini uzima?
Unaamini uzima wa milele ndio nilisikia hapo?
Ndio.
Na hii uzima wa milele yenu unaamini kivipi? Kwa sababu sisi Wakristo unaamini kwamba uzima wa milele tutapata huko mbinguni, milele na milele huko mbinguni.
Ndio.
Ndio Wakristo mengi sana wanasema. Sasa nyinyi kama Waislamu, hii uzima wa milele nyinyi utapata wapi?
Mpe maiki swali mzuri. Wazee kama nyinyi ndio tunataka, mkija watu kama nyinyi tutasomesha sana. Wao wanaamini watapata uzima wa milele mbinguni. Nyinyi Waislamu, uzima wenu wa milele mtaupata wapi? 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'an,
Ndio, ama 43 67.
43
67 Qur'ani.
67 Qur'an.
Ndio.
Marafiki siku hiyo
Marafiki siku hiyo ya Kiyama
watakuwa maadui wao kwa wao,
watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi,
kwani walikuwa wakisaidiana katika kuasi Mungu. Pewa, unajua wale marafiki ukiingia kwa baa hata hawezi kukununulia samaki na ugali, hiyo hawezi. Lakini ukiingia kwa baa, Omondi pewa pewa, yaani marafiki wa pewa, sikuja pilipili moto moto. Rafiki kama huyo hata hawezi samaki hawezi kukununulia basi baba jaba, lakini Taska atasema pewa tatu tatu ile ile. Ukimwambia hujakula na kuuliza ulikuwa umekuja kufanya nini hapa hujakula. Marafiki wabaya hao. Teremka chini.
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta.
Kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi, na siku ya Kiyama watakuwa wanajuta.
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
Isipokuwa wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, wanamuogopa Mungu, wanasaidiana kwa mazuri. Omondi ako na shida, mke ni mgonjwa, watoto wagonjwa, wacha tusaidie kidogo, nisaidie, ni mimi ni rafiki, angalau anunue dawa moja ama dawa mbili atibie mtoto yake. Teremka chini.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
wala hamtakuwa na huzuni siku ya Kiyama. Teremka chini.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu, sio Waislamu tu, maana unaweza kuwa Muislamu jina, wewe ni Muislamu unakunywa pombe, hiyo ni jina. Lazima uwe Muislamu kamili. Teremka chini.
ingieni bustanini peponi,
Ingieni bustanini peponi
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
pebaiki. Kumbe Waislamu wataenda mahala panaitwa nini?
Hebu sema hapo. Peponi. Sasa sawa.
Na nyinyi mtaenda wapi?
Sisi tunaenda mbinguni.
Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Tuone Yesu anaenda wapi kabla uulize. Hapo hapo. Wao wanaenda mbinguni, Waislamu wanaenda peponi. Yesu tuone naye anaenda wapi? Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
Luka 23:41.
Luka 23:41,
41. Tuone Yesu na yeye anaenda wapi?
23:41 inasema hivi: nao ni haki kwetu,
Ndio. Ndio. Hapa ni Yesu yuko pale msalabani kwa imani ya Wakristo. Yuko pale, kuna mwizi mmoja kulia, mwingine kushoto. Mmoja anasema hivi, mwingine hivi. Yule mmoja anasema sisi ni haki yetu kupata haya mateso, sisi tulikuwa wakora, lakini huyu Yesu hajaingia mtu, huyu Yesu hajatendea yeyote makosa. Ehe.
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili
Kwa kuwa tunapokea malipo tunayoyastahili kwa matendo yetu.
kwa matendo yetu,
Ehe.
bali huyo hakutenda lolote lisilofaa.
Bali huyu Yesu hakutenda lolote lisilofaa. Ehe.
Kisha akasema, ee Yesu,
Kisha huyu mwizi mmoja anamwambia Yesu, ewe Yesu.
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Sikiliza hapo, muhimu sana rafiki yangu Zabulon. Huyu anasema ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ehe.
Yesu akamwambia,
Maneno ya Yesu yanatoka kinywa safi ya Bwana Yesu. Yesu anasema,
amin nakwambia,
amin nakwambia leo hivi wapi?
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Kumbe Yesu pia na yeye anaenda wapi?
Peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Na wewe unaenda wapi? Utakuwa squatter. Mpe unimalizie hapo. 51:6 Isaya. Ukienda mbinguni utakuwa refugee. Utakuwa kama watu ambao
51:6 Isaya.
Ndio.
Mpaka daktari amefurahi.
Amesikia, lazima afurahi. Ni maandiko pole pole.
Inueni macho yenu mbinguni,
Sasa Zabulon, hii mambo ya mbinguni weka X. Jaribu kwenda peponi, wachana na mbinguni. Maandiko yanasema Zabulon, inueni macho yenu mbinguni,
mkaitazame nchi chini,
ukaitazame nchi chini,
maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Mpe maiki. Mbingu zitafanya nini?
Sasa nisikia hapo.
Ina maana hakutakuwa na nini?
Mbinguni sana sikia.
Sasa utaenda wapi na hakuna mbinguni? Utakuwa squatter.
Sasa imeonekana kwamba hiyo ndio vile unasikia, lakini sisi pia tuko na vile tunasikia hiyo nini sentence.
Sikusikia, ni maandiko mimi nimesoma.
Haya. Na hapo nimeona kwa sababu kuna Biblia zingine ambayo inatranslate pale ambayo imeandikwa hapo peponi kama paradiso. Yesu aleta paradiso.
Si paradiso ndio peponi?
Sasa hiyo nini paradiso ama hiyo peponi?
Paradise ndio pepo.
Paradise, yeah.
Ndio hiyo.
Okay. Sasa wacha kwa sababu imeonekana kwamba swali yangu inakuja na ni karibu kuuliza hiyo swali. Sasa tuingie katika hii mahali pa Yesu Kristo. Kwa sababu siku zingine bado swali.
Yaani bado hujauliza swali. Zabuloni mwenyewe huyo. Ndio?
Sasa hapo mambo ya Yesu Kristo.
Ndio.
Nisikia mara mingi kwamba Waislamu wanasema kwamba Yesu Kristo ndio nini mtume wa Muhammad. Yesu Kristo ndio Muhammad alikuja vile alikuwa Muhammad hivi. Sisi kama Wakristo tunaamini Yesu Kristo. Sasa nyinyi unasema nini katika Yesu Kristo na Mtume Muhammad? Sasa hiyo ni mambo nini hapo?
Yesu Kristo na Muhammad ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Kuna Muhammad na kuna Yesu. Yesu tunasema nini kumuhusu? Ile 171 Qur'ani.
471.
La kwanza sio sisi tu tunasema, nyinyi ndio mnaadresiwa, mnapewa maonyo. Teremka chini.
Enyi watu wa kitabu,
Watu wa kitabu ni Mayahudi na Wakristo. Enyi watu wa kitabu,
pindukia mipaka katika dini yenu,
msipindukie mipaka katika hiyo dini yenu. Teremka chini.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mkizungumza maneno ya Mungu mseme maneno ya ukweli.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam
Basi Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Yesu anaitwa Masihi ama Mesaya, the anointed one. Masihi Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu.
Sasa
Kwa hivyo tunaamini Yesu ni mtume ambaye ameumbwa kwa tamko la Mungu. Hakuna mwanaume aliyehusika katika mazazi ya Yesu. Muhammad naye mpewe maiki. 48:29 Qur'ani. Ndio.
48:29,
29.
48:29.
Ndio.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Vile vile naye Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So Muhammadi ni mtume kando na Yesu ni mtume kando. Wote ni watume wa Mungu, na tunawaamini na tunawaheshimu wote. Katika dini yetu ya Kiislamu hatutofautishi baina yote katika mitume, wote tunawaamini. Lakini kati ya Yesu na Muhammadi, mtume wa kufuatwa sasa, unajua kama sasa katika nchi yetu ya Kenya tumepata marais takriban wale ni wale, si ndio? Wote tunawaamini walikuwa marais wa Kenya, lakini wakati huu ni wakati wa Uhuru, wa Mheshimiwa Uhuru. Vile vile manabii wote tunaamini, tunaamini Yesu, tunaamini Muhammad, tunaamini Musa, lakini wakati huu ni wakati wa Muhammad, ndio wa kufuatwa na Wajaluo. Yaani wewe inafaa ufuate Muhammad kwa sababu Yesu hakutambui wewe. Unajua hivyo? 15:24 Mathayo.
Alafu ustadhi asikae mbali, namuona kule kwa mbali kule.
Ustadhi yupi yule mwenye kanzu?
Ustadhi
Watu waitie. Asale. Njoo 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 bana. Usikae mbali.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 24.
15:24. Unaniangalia.
Ume ako smart yule.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Akajibu akasema, sikutumwa walini mpe. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Kwa hivyo Yesu ametumwa Israeli peke yake. But Muhammad ndiye ametumwa kwa Wajaluo. Sikiliza maandiko 758.
758.
Huyo mwenye kanzu kweli ameenda.
Ameajiri pikipiki mbio mbio.
Hao ni watu wa Odeto.
Sema
Watu wa Yesu Jaduo.
758.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mpe. Unasikia? Muhammad ni mtume kwa watu, abagui. Yesu anabagua yeye kwa Israeli, lakini Muhammad mpaka kwako wewe. Ndio nakwambia ufuate Muhammad, ndiye mtume yako, uende peponi, uache kwenda mbinguni.
Okay, asante ni sana.
Ndio.
Sasa wacha nitumie hiyo Biblia yenu. Nisome hapa maandiko moja tu kulingana na hiyo swali ya nini ambayo umesema hapo.
Ndio. Aha.
Katika kitabu cha Yohana hapa.
Yohana
Yohana ngapi?
nadhani anatafuta 3:16, hakuna nyingine. Hiyo tu, hiyo ndio national anthem ya Wakristo. Hata toa nyingine ni hiyo. Hata watoto wanafunzi shuleni wa Kikristo wanajua maandiko mawili, 3:16 Yohana inasema kwa jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu, na ile nyingine inasema Jesus wept. Basi Biblia wamemaliza, imeisha. Hujapata kitabu utafute, patia mwingine aulizage swali, patia yule wa mwisho.
Haya.
Habari gani?
Salama.
Naona umekuja umejitayarisha kabisa, ila ulichelewa wewe, nilikutamani ukuje mapema.
Yes. Kesho mtakuwa?
Kesho tuko mpaka siku tunamaliza hapa siku ya Ijumaa, Mungu akipenda.
Nitakuja mapema.
Naam, swali la pasi limekufa sasa ya swali. Huyu anatafuta, huyu ako nini library kidogo.
Kabla niulize swali, ingefaa ujue binadamu ni tofauti na understanding zao pia ni tofauti.
Kabisa. Ukweli.
Ya kila mtu hata hiyo maandiko mtoto wa nursery anaweza kusikia, kuna vile anajisikia mwenyewe, next time hatafikia kusikia.
Ndio. Oh, samahani. Nimekuelewa.
Kwa hivyo ule mwenzangu asifikirie vibaya.
Samahani. Amekubali samahani yangu pia.
Sawa sawa.
Ndio. Hivyo ndivyo tunapenda. Napenda mahala hata sisi tukikosea kidogo tukosolewe, maana pia sisi ni wanadamu. Ndio nilisema huwezi sema umeokoka, maana hakuna mtu ambaye hatelezi. Nobody is perfect.
Haya.
Mungu peke yake.
Haya, tuende kwa swali.
Ndio.
Last time mlikuwa hapa,
Ndio.
kuna vile ulisema kama kuna mtu anataka kuonyesha kwa Biblia mahali Yesu alisema mimi ni mtoto wa yeah, no, mahali Yesu alisema I'm God, worship me.
Ndio.
Kama kuna mahali
Oh, mahala Yesu alisema mimi ni Mungu niabuduni.
yeah,
Hiyo mahala umepata?
twende pole pole.
Hiyo ukiwa umepata mimi nakuwa Mkristo. Wako wapi mapasta waje walibatize?
Ulisema hivyo, twende pole pole.
Yuko mmoja pale.
Sikiza, ulisema kama kuna mahali mtu anaweza kuonyesha,
Aha.
Turn Yesu kuwe Mkristo.
Ndiyo maana Yesu anasema mimi ni Mungu niabuduni.
Yeah.
Hiyo ikija tu linakuwa Mkristo. Waislamu kwa elimu.
Kwa hivyo kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Ndio.
Unajua Biblia ni kama universal. Yaani hakuna kitu kwa hii dunia ambayo huwezi kufanya ama yaani huwezi kukosa kwa Biblia. Kila kitu iko kwa hiyo Biblia.
Iko na sukuma.
Sasa sikia hii. Kuna mahali wewe unaweza kunionyesha ambayo imeandikwa Yesu alisema ama imeandikwa Yesu si Mungu usimwabudu. Kuna mahali popote?
Yaani iseme Yesu si Mungu, usimwabudu.
No, kuna mahali Yesu amesema I'm just a prophet, don't worship me kwa Biblia.
Anasema yeye ni mtume sana tena mwingi.
Kuna sikia, kuna mahali Yesu amesema, nadhani tunaongea na wewe, kuna mtu
Ndio ni mimi hapa. Skanda folia.
yeah. Is there any place in the Bible imeandikwa Yesu alisema I'm just a prophet, don't worship me?
Ndio.
Kuna mahali kwa Biblia?
Patie mic. Kwa hiyo unataka kumwabudu? Msomaji.
Mwalimu
Kwa hivyo mimi nilisubiri ataleta jibu, kumbe hana jibu.
ana na amesema kila kitu inapatikana hapa.
Inapatikana pale.
Hey.
Sasa mimi nilisubiri ipatikane. Unajua kusema mimi ni mtume msiniabudu, hiyo ni kitu different. Tuko pamoja? Mungu lazima afanye kitu kinachojulikana kama introduction. Kwa mfano, kwa nini tuliuliza lile swali? Nataka nikupe aya mbili au tatu, alafu nije hapo kwa mtume. Somaji, kwanza Kutoka 21.
Mwalimu,
Kitu ya kwanza Mungu analeta, anajiintroduce.
aya Kutoka 21 inasema hivi, Kutoka 20
Ndio. Ehe. Mstari wake wa kwanza.
mstari wa kwanza, Kutoka 21 mwalimu, inasema hivi: Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
Ndio. Ehe. Inasema nini? Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
ndio. Ndio. Ehe. Angalia introduction. Mungu kwanza anajiintroduce kwa wana wa Israeli. Anawaambia mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Angalia ndani ya Qur'ani introduction nyingine ya Mungu, kitabu Suratul Toha 20 mstari wake wa 14 ama 11. 11.
20:11 inasema hivi,
Ndio. Inasema nini? Sikiliza introduction ya Mungu. Mungu anajiintroduce vizuri.
20:11
Teremka chini.
Inasema basi alipofika akaitwa,
Ndio. Basi Musa alipofika akaitwa, ewe Musa,
E Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
bila shaka mimi ndiye Mola wako. Kwa hivyo Mungu akiongelesha mtume wake, kwanza anajiintroduce, anasema mimi ni Mola wako, mimi ni Mungu wako. Unaona? So kama Yesu atakuwa Mungu, lazima awe na introduction sawia na hizi. Ajiintroduce aseme mimi Yesu ni Mungu, hata asiseme ameabudiwe. Subiri kidogo, maelezo yangu kidogo. Pe mic.
Nimekuelewa.
Ndio.
Kumaanisha hatuwezi chukua the exact word from the Bible tuziweke directly according vile unaongea.
Lazima zikuje kulingana na vile Mungu anaongea.
Ndio maana hata Yesu mwenyewe ukisoma Quran kuna mahali Quran
Ndio. Quran, angalia.
ni Quran sura 53 57:3 where Allah is,
Isomwe mwanzo na mwisho, isomwe itasema hapa. 57:3 inazungumzia yeye ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho, wa dhahiri na wa siri.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ni ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Ndio. Ndio. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Mpe mic.
yeye ndio mwanzo na ndio mwisho.
Ndio.
Is among the 99 Allah's names, ndio? According to the Quran.
Ndio.
Kwa nini Yesu mwenyewe alitumia the same same words kujimaanisha yeye mwenyewe na yeye si Mungu?
Alitumia the same same words.
Ya Revelation, ukisoma Revelation 1
Ufunuo 21:8 ama
17 to 18.
moja It doesn't make sense. Huyo sio Yesu. Hiyo revelation, maneno yanayozungumzwa pale hayaingii akilini. Kwa sababu gani? Tutaenda tutaangalia vizuri. Soma ile 17.
17. Ha?
Hiyo 1:17 Ufunuo. Hivi mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, na nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Soma.
Inasema 1:17, nami nilipomuona
Ndio. Nami nilipomuona
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
akisema, usiogope,
akisema, usiogope,
mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai,
mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Kumaanisha kenye kimeandikwa Quran to prefer that wa kwanza na wa mwisho ni Allah.
Ndio.
Yesu pia ametumia the same same.
Ya Yesu haikujia, wewe umekata kwanza, amalize. Ya Yesu haiwezi kufanana na ya Allah. Mpe huyu, mpe amalize hiyo andiko. Haziwezi kufanana hata kidogo. Ya Yesu na Allah haziwezi fanana.
mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Alafu naona hapa kuna Korani ya Kikuyu mzima hii, alafu ya Kijaluo ukumbuke next time tukuje nayo. Unajua hawa watu wanasemaga Uislamu dini ya woria. Hii ya Kikuyu iliandikwa kitambo, inaitwa Korani Theru, ukumbuke ya Kijaluo.
Nitakumbuka.
Sawa sawa. Ehe.
Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa.
Na aliye hai, hapo ndipo point ipo. Patie huyo wa mwisho. Wa mwisho huko kidogo, tutakuja kwako kidogo.
Bado sijamaliza.
Hapa kuna pointi mzuri sana. Huyu ualfa na omega wake haumake sense. Nauliza hivi kidogo, ndio ulijibu ukiongea katika briefly vizuri.
Kabla ulizie,
Mwanzo na mwisho hufa. Ndio swali langu katika mazungumzo yako ukiongea ulijibu hili. Maana Yesu amesema yeye ndiye mwanzo na mwisho. Yeye yuko hai lakini alikuwa amekufa. Mimi nimekuuliza swali kidogo, mwanzo na mwisho hufa?
itabidi unielewe kidogo, kwa sababu unajua na vile unatufunza hatujakataa, lakini unaenda straight to the point, so you don't proceed.
Ndio nataka nikuelewe. Ndio muhimu.
So get it from there. Kenye nilikuwa nataka usikie, Yesu pia alidai yeye ni mwanzo tena mwisho.
Hiyo madai haingii akilini, kwa sababu huyu alikuwa amekufa na sasa yuko hai. Mwanzo na mwisho hufa.
So let me hapana.
Nijibu hilo.
Wacha nikuulize simple question ya mwisho.
Asante, tulia tulia.
Ya mwisho.
Ndio.
Kwa nini unatufunza kutumia hii Biblia yet some verses unasema that are not wrong, some kwa nini utufunzi tu throughout the nini Quran?
Mpe huyo maiki nikujibu. Mpe maiki. Msomaji amekiri mwenyewe mwanzo na mwisho hafanyi nini?
Mwalimu hafi.
28 88 Qur'ani. Sikiliza vitu.
28
88 Qur'ani.
28 88 inasema hivi,
88. Ndio. Ile ya Ufunuo haimake sense. Alfa na Omega hawezi kufa. Sio kama atakufa ama alikufa, hawezi kuwa mwanzo na mwisho.
wala usimwombe
Qur'ani inasema wala usimuombe
pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine,
pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine,
hakuna abudiwaye kwa haki ila yeye.
na hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu.
Kila kitu kitakufa
Kila kitu kitakufa.
isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Allah wa Qur'ani hatawahi fanya nini?
Hatawahi kufa
Ndiposa anakuwa mwanzo na nini?
na mwisho.
Lakini ya Yesu haingii akilini kwa sababu amefanya nini?
Amekufa.
Kwa nini sasa nifundishe la Biblia hali ya kuwa kuna vitu zingine ambazo ziko wrong? Ninasema ziko wrong. Najibu hilo. Umeniuliza swali liko juu ya meza. Kwa nini nifundishe la Biblia hali ya kuwa katika sehemu zingine na nasema vitu zingine ziko wrong? Qur'ani 5:48. Kusema kweli huyo.
Qur'ani 5:48 inasema hivi,
Rafiki yangu ana maswali mazuri tena mtaratibu. Mimi naomba kesho ukuje mapema saa 10, tukianza hapa saa 10:30 tunaanza sharp.
Tukianza saa 10:30 ukuwe hapa Mungu akipenda, ili tuweze kuangalia, maana saa hii giza ndio hiyo. Pelekwa chini.
Na tumeteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Mwenyezi Mungu anasema tumekuteremshia hiki kitabu cha Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
ambayo kitabu cha Qur'ani kinahakikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika. Ina maana katika vitabu vya kabla yake ambayo kwa sasa tunaweza sema ni Biblia, ni kwamba kuna vitu viko sawa na kuna vitu ambavyo vimeharibika. So mimi nafundisha na kuonesha zilizo sawa, na ikitokea iliyoharibika, mimi kwa sababu niliko na Qur'ani nitajua hiyo imeharibika na kuambia hiyo ni baya. Kama kusema Alfa na Omega la kufa, hiyo ni baya, haiwezekani, doesn't make sense. Hata ikubaliani na akili ya mtu ambaye ako na akili. Katia huyu rafiki yetu huyu, tumalizane na yeye saa hii. Ninarudi kwako pia, utampa dakika moja. Sawa sawa,
Mara ya mwisho mlikuwa hapa ulisema Yesu hakukufa.
ndio ndio.
Sasa hizi unasema hapo na kwa mdomo wako Yesu alikufa.
Mimi unajua hujanielewa vizuri. Mimi nimejibu kulingana na madai ya Ufunuo 1:17-18. Mimi sikujibu kulingana na elimu ambayo ninajua mimi. Nimejibu kulingana na andiko uliotoa lililodai Yesu ni Alfa na Omega, nikasema alikuwa amekufa. So mimi nimejibu kwa mujibu wa lile andiko, lakini ukweli wa Mwenyezi Mungu, Yesu hajawahi kufa, yuko hai. Naangalia hata kesho.
Asanteni sana.
Ndio.
Swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza inaenda na nini ambayo huyu rafiki yangu alikuwa anasema
Ndio. Ehe.
Swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza iko kwa kitabu ya Yohana Na siwezi kupata hapo lakini naweza kukumbuka.
Yohana. Ndio, kumbuka tu.
Inasema kwamba hii ndiyo uzima wa milele wakijua wewe Mungu mmoja.
Ehe. 17:3 Yohana.
Sio sasa.
Hapa una walk in Bible.
17:3 Yohana.
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Ndio hiyo.
Asante sana, asante sana kwa nini. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kusema hapa ni kwamba kuna sisi unajua watu ambao unaona hapa yote ni Wakristo.
Ndio.
Na kuna vitu ambao wanaamini.
Ndio.
Sisi Wakristo tunaamini kwamba kuna wakati Mungu Mwenyezi mweza yote, yeye kuna wakati ambaye alikuwa peke yake mbinguni hivi.
Ehe. Kabisa ukweli.
Na kuna wakati ambao alianza kuumba vitu.
Kweli?
Na kuna wakati na kitu ya kwanza ambayo aliumba ni Yesu Kristo. Unaona hiyo?
Hiyo si kweli.
Hiyo ndio kulingana na Biblia.
Hiyo ni uongo. Kitu ya kwanza aliumba ni kwanza, angalia, binadamu ndiye kiumbe wa mwisho kuumbwa. Hata hizi iliumbwa mbele ya Yesu.
Na kitu ambacho tuna believe tena ni kwamba wakati ambao Yesu alikuja hapa duniani, alikuja kwa duniani yote, sio nini Waisraeli.
Kwa maandiko gani? Unajua imani yako kanisani.
Yeah.
Unajua Tabaniani anaamini ng'ombe ni Mungu. Kuna baadhi ya waumini wa Nyakashi waliamini chatu Omweli ni Mungu. Wewe unaamini hivyo?
Hapana.
So imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapa maandiko, tuoneshe maandiko yao madai yako.
Fanya hivi sasa. Hii ndio mara yangu ya kwanza kukuja hapa kuuliza swali.
Ndio kabisa, kesho niko
Kesho utakuwa hapa. Sisi tutakuja na Biblia kubwa sana.
kuja nayo hata
Utakuwa na wakati ngumu sana kujibu swali.
sawa sawa, sina neno mimi.
Sawa, prepare. Tutakuja hapa kesho.
Kweli prepared, kesho mkuje. Chukua maiki msomaji.
Asante.
Mimi naona zaidi afadhali tufungie mkutano hapa.
Itakuwa ni sawa kwa sababu ya magharibi.
Wewe kuja kesho rafiki yangu.
Tafadhali
Tuko hata kesho na kesho kutwa. Anasema nini?
hata kuwa
Uliza swali moja tu basi.
changamka basi, ungekuwa ushauliza saa hii.
Unajua wakati wetu wa kusali unakaribia. Sisi Waislamu hatuendi msikitini siku moja tu kama nyinyi mnaenda kanisani, tunaenda kila siku.
Haya mwalimu.
Ndio.
Asante sana. Do you believe in existence of sin?
Dhambi zipo, tunaamini ipo.
So you believe in the existence of sin?
Madhambi ni mengi na yako.
Okay.
Let us read from the book of Philippians 2 verse 9.
Wafilipi 2:9. Mambo ya kusema Yesu ni Mungu.
Wafilipi 2:9.
Ndio.
Wafilipi 2:9.
9. Anaitwa Paulo huyo.
Kwa hii 9 mpaka 10. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ehe. Ile ili kwa jina la Yesu. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Bye. Ehe. Unajua umeinua mkono, ulikuwa na swali na mimi sijasikia swali.
So I was away and nilikuwa nasikia mkiuliza, mkiambiwa Biblia ama verse yoyote inasema ya kwamba Yesu ni Bwana, basi mtabatizwa hivi leo mwanze kuwa Wakristo.
Yesu ni Mungu. Unajua hata mimi ni Bwana. Mambo ya kuniambia Yesu ni Bwana hainitishi, maana hata mimi ni Bwana, niko na bibi na watoto wangapi? Ni wangu ni wangapi? Sikumbuki, watano. Unaona sasa?
Sasa hebu utaniwia radhi kidogo, nikupeleke nyuma kidogo kesho.
Hiyo kesho. Peana maiki.
Sawa basi, nitarudi kesho.
Ameridhika, ameridhika. Sasa kesho ako na nafasi. Haya, kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wawe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki, wakaweza kufuata, waone batri kuwa ni batri na wakaweza kuepuka.
Amen. Amen.
Tunawaombea ndugu zetu ambao wanatawanyika katika hii dunia kwa kutafuta riziki.
Amen.
Mwenyezi Mungu awajalie riziki ambazo ni za halali, awaepushe na shari za mahasidi.
Amen. Amen.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu abariki Waislamu wote wa mji wa Nyandiwa na vile vile abariki Wakristo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kupatia hekima na ujuzi serikali yetu ya nchi ya Kenya, wazidi kutupatia amani katika nchi yetu ya Kenya.
Amen. Amen. Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amen.
Tupatane kesho Mungu akipenda.